Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais, alituagiza tufike haraka na kufanya tathmini na kumletea kile ambacho kiko kwenye wilaya hizi, na leo hii tumekutana na kutoa taarifa ya tathmini ambayo tumeifanya mkoa wa Lindi. Nitumie nafasi hii kuendelea kuwapa pole wananchi wa mkoa wa Lindi, na kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais tukisimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tunaendelea kufanya kila aina ya jitihada ya kurudisha mawasiliano ya barabara. Tumezunguka Liwale, barabara ambayo inaunganisha na Nangurukuru kuja Kilwa, eneo la Mlowoka mawasiliano yalikatika, lakini tukawaahidi wananchi kwamba ndani ya siku 4 tutarudisha mawasiliano katika eneo la Mlowoka ili sasa Liwale iweze kufikika kwenda Nangurukuru. Lakini hivyo hivyo Liwale kwenda Nachingwea, maeneo hasa ya Kibutuka pamoja na Nangao yameathirika sana, na tunafanya kila aina ya jitihada kurudisha mawasiliano pamoja na kipande hicho cha barabara kuelekea Nachingwea. Hivyo hivyo wilaya ya Ruangwa, eneo la Nanganga, Mto Lukuledi, wakandarasi hivi sasa wako site usiku na mchana. Kwa hiyo tuhakikishie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa kuratibiwa vyema na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia maafa, jitihada hizi na maelekezo haya tunaendelea kuyafanyia kazi. Na baada ya kikao Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelekezo zaidi. Sasa tunarudi mkoa wa Lindi kuendelea kusimamia yale ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza, na kupitia kwa Waziri Mkuu tunaendelea kuyafanyia kazi.
Tulichokuja kugundua ni kwamba pamoja na hali ya barabara, lakini tuna kila sababu sasa ya kujipanga ili kuweza kuwasaidia wananchi hawa ambao sasa maeneo yao hayapitiki kabisa na hayafikiki, angalau kuhakikisha wanapata chakula kitakachowasaidia mpaka pale miundombinu itakapokuwa imeimarika. Kwa hiyo muda sio mrefu, kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na uratibu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, tutatakiwa kuanza kuona namna nzuri ya kupeleka chakula katika maeneo hayo, na hasa tukitoa kipaumbele kule Chibutuka, lakini tukitoa kipaumbele na Ngano, lakini tukitoa pia kipaumbele pale Liwale. Lakini tunashukuru wizara wenzetu ya ujenzi wametuambia wanataka kuhakikisha kwamba Mloa wanafungua barabara ya kutufikisha kule Liwale. Kwa hiyo tunafikiri kuanza kuyatoa tena magari mengine ya chakula Dar es Salaam, wakati barabara inaendelea kuimarika na kufunguliwa, magari hayo yamekwisha kufika hapo, magari yenye mafuta, lakini magari pia yenye chakula. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa pole wenzetu wa mkoa wa Lindi, lakini tuendelee kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais anafuatilia kila jambo kwa karibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu anaendelea kuturatibu kuhakikisha kila jambo linasimamiwa vizuri na linafanikiwa, na sisi kama mawaziri tunaendelea kuhakikisha tunafuatilia hatua kwa hatua.
Kama ambavyo tumejadili na kupokea taarifa za hali iliyoko kule, na mawaziri waliokwenda site wametujulisha maeneo yote yenye changamoto. Ufumbuzi sasa tuangalie katika kutoa huduma. Moja, kwenye huduma, maeneo yote yaliyoainishwa kwa ajili ya usimamizi wa kufungua barabara, kazi ziendelee kufanyika. Eneo la Mlowoka, barabara kutoka Liwale kwenda Kilwa na Ngurukuru, hilo lisimamiwe. Eneo la Mlowoka kama waziri alivyosema, ameshamweka mkandarasi wa kutengeneza na anatarajia siku 4 iwe tayari. Na Mheshimiwa Naibu Waziri anaeleza kwamba kutoka na Ngurukuru kwenda hata hapo Mlowoka ni safari ya siku nzima au zaidi. Na kwa kuwa tumeamua tupeleke vyakula, ni muhimu maeneo yote ya korofi yakawekwa makatapila. Gari inapokuja inakwama, inakuwa rescue. Gari inafika inakwama, hiyo yaweza kuondolewa. Hivyo itafanyika hiyo mpaka huko Liwale. Hii ni barabara kutoka na Ngurukuru kwenda Liwale. Sasa kutoka Liwale kwenda Nachingwea ndiko ambako kuna athari zaidi, kwa sababu madaraja yetu mawili ya Chibutuka na Nangano yote yamejaa maji.
Na maji bado ni mengi, mvua bado zinanyesha maeneo ya Selous. Haya sasa, wananchi walioko katikati ya Nangano kwenda Chibutuka au vinginevyo kwenye maeneo hayo kwa jiografia ile, hawa hawana huduma. Hawa sasa wapelekewe chakula cha dharura cha haraka, na ikiwezekana leo leo tupeleke helikopta. Kwa hiyo maeneo ambayo yatapelekwa vyakula ni huko Chibutuka, Nangano pamoja na Liwale mjini, huku tukifanya jitihada za kuifungua barabara kutoka Kilwa kwenda Liwale, kwa maana Nangurukuru Liwale. Vile vile tunaposubiri hali ya kupungua kwa maji kwenye barabara inayotoka Nachingwea kwenda Liwale, haya maeneo mawili ya Chibutuka na Nangano, tuone sasa kutoka Nachingwea mjini kuja pointi ya kwanza iliyoharibika sana. Je, magari yanapitika? Na kwa hiyo tujiridhishe eneo hilo kuwa linapitika. Lakini pia kutoka Liwale kwenda kwenye mji au Nangano au Chibutuka, basi maeneo hayo nayo yaangaliwe kwa ukaribu, ili tunapokuja kuona maji yamepungua, tukapima uharibifu uliopo kwenye madaraja yetu mawili, basi iwe rahisi madaraja hayo yakishatengenezwa, basi njia yote iwe iweze kupitika kwa muda mfupi.